Ngũrũmagĩrĩre we ndirĩ na thuti ya indo cia gũkũ thĩ ĩno. Niĩ ndĩ gĩtonga kũna ndĩna igai rĩa muoyo. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we hiũha mũrata wa Jesũ rĩra. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũmagĩrĩre we ona mangĩnyamaria atĩa ndĩũragĩra o harĩ we ona mathĩna mangĩũka nĩndĩmomagĩrĩria. Nĩngũkũrũmĩrĩra we wangwĩrĩire kaba ndigane na arata ngũrũma.
Praise our Lord and Savior Jesus Christ. It's always so good to talk to you. My apologies for this week's lesson. The last 5 weeks or so I've been battling malaria, and last week I was hospitalized for 2 days. Malaria was taken care of, but I was also found to be anemic. So right now I'm taking it easy. I'm feeling quite weak, but I'm hoping to get better. Taking the right foods to build back my blood, because any small effort I do looks like a really big thing. I find myself out of breath. I find myself out of strength, almost collapsing. So bear with me. God willing, this week I'll be up to date. I walked a bit today and I found like my strength is coming back. Thank you very much. Thank you very much for your support. May God bless you. Bwana na Mwokozi wetu Yesu Kristo asifiwe sana. Asanteni sana kwa kuniunga mkono katika hii huduma. Samahani kwa somo la wiki hii limechelewa kwa sababu kama majuma 5 yamepita nimekuwa na tatizo la malaria, nimekuwa nikipambana na malaria. Hata wiki iliyopita siku 2 nimelazwa hospitalini. Malaria imetibiwa. Sasa tatizo ni damu, kwa sababu ilipatikana ya kwamba malaria ilikuwa imepunguza damu katika mwili. Nikaambiwa itachukua muda hiyo damu kuweza kuongezeka na kufika kiwango kizuri. Sasa nimekuwa na tatizo kubwa, kazi kidogo, kutembea kidogo inakuwa ni mzigo mkubwa. Najisikia nimechoka, najisikia kuzirai, najisikia sina nguvu. Asanteni sana.
Tashukuru kwa maombi yenu ili nipate nguvu haraka, na Mungu akipenda hii wiki somo ambalo lingekuwa jana ama leo nitaweza kuwa nimelikamilisha na kuendelea mbele. Nashukuru sana kwa support yenu, kuniunga mkono, hata wakati mnaniandikia na kuniambia vile mmebarikiwa na hayo masomo yetu. Kwa hivyo Mungu akipenda, hivi karibuni hata nitarejea katika ibada kanisani. Kama wiki iliyopita nilikuwa sina nguvu kabisa, kwa hivyo ndio sikuweza kuhubiri, ndio sikuweza kuwaletea ujumbe. Siku ya leo imekuwa hivyo, lakini nilipojipima niliona ni kama nguvu zimeanza kurudi. Kwa hivyo Mungu awabariki kwa jinsi mmeunga mkono hii huduma na jinsi ambavyo mmeendelea kuwa mkifuata. Mungu awabariki, awabariki sana.
Maisha yangu aliniokoa, aliniona wakati nilikuwa kwenye dhambi, ndiposa akanihurumia, nikawa mmoja wa kunena, huwa ninanena mambo yake yale amenifanyia, kwa sababu ni mambo mengi amenifanyia mzuri, na katika hii safari ni kumngojea tu na kumwamini tu, sio kazi mingi, kumngojea na kumwamini na kunena mambo yake, sababu yeye saa ile alituumba tukiwa mfano wake. Kwa hivyo tukawa watoto wake tangu zamani, anatupenda sisi ndio tunapoteanga kwenye zizi lake, sababu yeye ni mlinzi yeye ndiye mlinzi wetu. Bwana asifiwe. Sisi ndio tunageuka tunaenda upande mwingine, lakini yeye huwa na hataki namna hiyo, anataka sisi tuwe zote tukae kwa amani, tumuamini na mpaka siku ile atakuja, sababu alisema atakuja. Sio sisi ndio tuna nini, sisi ndio tunaona kama hatakuja, lakini yeye alisema ameenda kutengeneza pahali, wakati atarudi atakuja kutuchukua. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa hii mambo ya kukaa kwa Mungu na kutulia kwa Mungu na kumngoja ni mambo ingine ya muhimu sana. Kuna watu wanamgoja wakiwa wamekaa kwa tabu ama wamekuwa wamekaa kwa ugonjwa, mambo mengi wanageuka, wanaenda kwa waganga, wanaenda kuuliza maswali kwa watu wengine, na Mungu ndio ako na jawabu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu ndio ako na jawabu, sababu mtu wa dunia atakwambia tu mambo ya hapa duniani tu, sababu lazima akuitishe kitu kidogo, lazima akwambie fanya hii, fanya hii, ama saa ingine akwambie umerogwa na bwana yako, umerogwa na watu wenyu. Lakini Mungu, ukikaa kwa Mungu ukimngoja, hata ukiwa na tabu, hata ukiwa umegojeka, siku yake ikifika lazima akuje. Bwana asifiwe.
Amen.
Nilikuwa nataka tuangalie maandiko ya Yohana Mtakatifu mlango wa 5 sura ya kwanza. Bwana asifiwe.
Amen.
Yohana Mtakatifu. Baada ya hayo palikuwa na sikukuu ya Wayahudi, naye Yesu akakwea kwenda Yerusalemu. Na huko Yerusalemu penye mlango wa kondoo pana birika iitwayo kwa Kiebrania Bethisaida, nayo ina matao matano. Ndani ya hayo jamii kubwa ya wagonjwa walikuwa wamelala, vipofu, viwete Nao walipooza wakigoja maji yachemuke. Hawa ni watu walikuwa wamekaa pamoja wakigojea yani kuwa nini? Kuwa wazima tena, sababu walikuwa wagonjwa. Hapa kuna malaika alikuwa anashuka wakati fulani. Akishuka hapo ndio tunaona mwenye alikuwa na nguvu ama mwenye alikuwa na watu wake walikuwa namuweka ndani haraka, akitoka amepona. Lakini hapa tunaona kulikuwa na mzee mmoja ambaye alikuwa amekaa na ugonjwa miaka 38. Yale mambo yako hapa ni ya kumngoja Mungu. Hata ukiwa uko kwa hali gani, ujue Mungu ndiyo mponyaji na hujui wakati atakuja. Kwa hivyo ukikaa kama umemwamini, hata ukiwa na taabu aina gani, we kaa umeamini Mungu atakuja, ndiye mponyaji, na yeye ndiye atakufanya mambo yako yawe mazuri yote. Kwa maana kuna wakati ambapo malaika hushuka akaingia katika ile birika akayatibua maji. Basi yeye aliyeingia wa kwanza baada ya maji kutibuliwa akapona ugonjwa wote uliokuwa umepata. Na hapo palikuwa na mtu ambaye amekuwa hawezi muda wa miaka 38. Bwana asifiwe. Yeye alipomwona huyu miaka 38. Miaka 38 ni mingi kugoja, lakini sio mingi ukijua Mungu alikuumba na unajuana na Mungu. Hiyo sio miaka mingi, sababu unaamini Mungu yuko na Mungu ndio anaponya. Bwana asifiwe. Sio mingi, hata ukikaa na tabu ile uko naye, ile hali yote uko naye, miaka hiyo yote, kama unaamini Mungu hautalemewa na safari, sababu unamngoja Mungu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mlango wa 6. Yesu alipomuona huyu amelala naye kuwa amekuwa hali hiyo siku nyingi, alimwambia, wataka kuwa mzima? Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani. Huyu mzee ama huyu mtu alipomuona Yesu, hata yeye saa ingine alifikia ni mtu tu wa kawaida amekuja kumsaidia. Ati maji ikitibuka nikuja nikuweke ndani ya maji ndio ugonjwa wako uishe. Lakini Yesu alimuuliza kama anataka unataka kuwa mzima. Yesu alimuuliza tu hivyo. Kwa maana Yesu alijua huyu mtu amekaa hapo ama amekaa na ugonjwa miaka hiyo yote. Yesu anajua mambo yetu yote, vile tumekaa na vile kile kitu hatuna. Yeye anajua wakati wake, wakati wa Mungu ndio mzuri. Bwana asifiwe. Kwa maana huyo mtu alikuwa amekaa hapo. Imagine mtu anaangalia wale wengine wamekuja, unafikiri ni vikundi ngapi vilikuwa limekuja, vikakuja na watu wao wakaweka, vikakuja wengine wakaenda, kikundi kingine kinakuja, kikaenda, kinawekwa, kinapona, na yeye amekaa hapa tu. Kama ni mtu mwingine, si angefikiria kutoka na kwenda kwa waganga. Bwana asifiwe. Ama kusema hata kama siwezi, sitaweza kuingia hapa kwa maji, hiyo mambo wacha ikae, wacha nikae namna hiyo kama nikuwa mgo. Bwana asifiwe. Lakini huyo mtu alitulia na hiyo ugonjwa wake miaka hiyo yote.
Kwa maana naye Yesu alikuwa anajua mwisho wa huyo mzee ama huyo mtu ni miaka hiyo 38. Ikiingia miaka hiyo 38 nitakuja na nikuponye. Bwana asifiwe.
Amen.
Yule mgonjwa akamjibu, Bwana, mimi sina mtu wa kunitia birikani maji yanapotibuliwa, ila wakati ninapokuja mimi, mtu mwingine hushuka mbele yangu. Ndio saa ile amefikiria kuingia, sababu yeye alikuwa ugonjwa wake sio wa haraka haraka. Unajua kama hangeweza kuinuka haraka, lazima mtu mwingine, kama ni kipofu anajua pahali iko, si anaenda haraka sana, sababu ako na miguu ya kujipeleka, anajiweka mbele yake. Pia simama, jikwike godoro lako uende. Mara yule mtu akawa mzima. Akakitwaa godoro lake akaenda naye. Ilikuwa ni Sabato siku hiyo. Bwana asifiwe. Ilikuwa ni siku ya Sabato, ambaye siku hiyo Sabato Wayahudi walikuwa na taabu sana na Yesu. Hawakuwa nataka mtu ambaye anafanya kazi ama anafanya kitu siku hiyo. Bwana asifiwe. Lakini wakati wa Mungu ukifika, umefika. Huyu mtu alifurahia na akaenda nyumbani, Mambo ya dunia ni mengi, hata watu ni wengi hawataki kuona mtu akiwa mzima. Kuna watu hawangetaka yani ubadilishe ile hali uko naye. Bwana asifiwe. Sababu hao wanataka ukae namna hii, namna hivyo. Sasa walipoona huyu mzee alikuwa na godoro yake amebeba, walijua ni yule yule tu, lakini hawakufurahia. Saa ingine hawakufurahia yeye kuponywa, na hawakufurahia mwenye alifanya namna hiyo. Bwana asifiwe. Saa ingine tunatokaka kwa tabu, tukitoka kwa tabu unasikia mtu anasema sasa ule nani alimpatia?
Amen.
Nani alilete huyu hapa? Bwana asifiwe.
Amen.
Sababu kuna watu wengine hawataki ukae na hali mzuri. Saa ingine wanataka ukae na hali ile uko naye tu, hata kama ni baya ukae namna hiyo. Bwana asifiwe. Ndio hao sasa kwa sababu hiyo Wayahudi wakamwambia yule aliyeponywa, leo ni Sabato, wala si halali kwako kujikwita kodoro. Walisikia mbaya sana, sababu walikuwa beba kodoro lake siku ya Sabato. Lakini kama angejua huyu mtu hangeweza kuibeba wakati ule mwingine. Sasa anaenda akirukaruka, amefurahia, ameponywa. Nao hawakuwa nataka namna hiyo. Akawajibu yeye, aliyefanya kuwa mzima, mimi mzima ndiye aliniambia jitwike godoro lako uende. Basi wakamuuliza, yule aliyekuambia jitwike uende ni nani? Lakini yule mtu aliyeponywa hakumjua ni nani, maana Yesu alikuwa amejitenga kwa Sabato. Kwa Sabato palikuwa na watu wengi mahali hapo. Hata huyo mtu hakujua ni nani alimponya, hakujua, hakutaka kujua. Saidi aliambiwa chukua godoro lako uende, hata hakujua ni nani. Baada ya hayo Yesu hakujua ni nani huyo mzee ama huyo mtu. Wakati aliponywa hakujua ni nani. Lakini naona kama huyu mtu alikuwa ni mtu wa Mungu, sababu yeye hakuenda kulima. Bwana asifiwe. Ama hakuenda kazi lake. Bwana asifiwe. Huyu mtu alienda kwa kanisa. Saa ingine tuseme namna hiyo. Palikuwa na watu wengi. Baada ya hayo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Bwana asifiwe. Inaonekana huyo mtu alikuwa ni mtu wa kwenda kwa hekalu ama mtu wa kwenda kwa kanisa. Yeye alienda kwa kanisa.
Lakini Mungu alikuta yeye hapo. Yesu alikuta yeye hapo tu. Yesu alimfanya kuwa mzima. Kwa sababu hiyo, oh, nimeruka. Baada ya hiyo Yesu akamkuta ndani ya hekalu, akamwambia, angalia, umekuwa mzima. Usitende dhambi tena, lisije likakupata jambo hilo baya zaidi. Bwana asifiwe. Inaonekana saa ile tumejaribiwa, saa ile tumekuwa na wagonjwa, mambo mengi sisi ndio tuhuwaga tunajiletea. Sababu hii mambo ya dhambi, hata saa ile unaona mtu amekunywa, ameingia kwa gari ni mlevi, gari ikianguka akiwa mlevi, si yeye ndiye amejiletea hii mambo? Inaonekana huyu mtu alikuwa kwenye dhambi ingine, ndiposa akafanywa namna hiyo. Hata saa ingine alikuwa lingine mwizi, alikuwa anafanya kazi mbaya, akakutwa na watu na akapigwa. Hapa ndio anaambiwa usifanye dhambi tena, lisije likakupata jambo lililo baya zaidi. Bwana asifiwe. Inaonekana hapa tunafaa kukaa kwa Mungu tukijua Mungu si ati hata kuja. Hata kama umekaa na ugonjwa miaka ngapi, hata umekaa na hiyo tabu uko naye kwa muda gani, ujue Yesu ndiye mwisho. Bwana asifiwe. Sababu nafika wapi? Mzima. Kwa sababu hiyo Wayahudi wakamuudhi Yesu kwa kuwa alitenda hayo siku ya Sabato. Bwana asifiwe. Akamjibu Yesu akawajibu, Baba yangu anatenda kazi hata sasa, nami ninatenda kazi. Basi kwa sababu hiyo Wayahudi walizidi kutaka kumuua, kwa kuwa hakuivunja Sabato tu, bali pamoja na hayo alipomwita Mungu baba yake, akijifanya sawa na Mungu. Bwana asifiwe. Hawa ni watu hao kuwa na wanataka Yesu sana, sababu ndiposa Yesu akamwambia baba yangu hata saa hii anafanya kazi. Mungu hutufanyia kazi kila wakati. Mungu hutuponya kila wakati. Hata siku ya Sabato Mungu huwa anatupenda na anatuponya. Hakuna siku ambaye Mungu hupumzika kutuangalia. Mungu anatulinda kila wakati. Na sasa Yesu ndiye alikuwa, sababu alikuwa mwana wa Mungu, alikuwa amepatiwa nguvu. Ndio maana aliambia hawa Wayahudi, hata baba yangu anafanya kazi hata sasa. Barikiwe na hiyo neno. Sasa tutaenda tuangalie Luka 12:22. Hayo ni mambo ya kutulia na kukaa na kumngoja Mungu tukiwa kwa hali yoyote ile tuko naye. Luka 12 verse 22. Tusiwe na shaka hata kidogo, ama tusiwe na mambo ya kufikiria ati saa ingine tumeachwa, hata yaani tusiwe na tashwishi ya yale mambo. 12 verse 22. Akawaambia wanafunzi wake, kwa sababu hiyo nawaambia msisumbuke maisha yenu, mtakula nini, wala miili yenu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Bwana asifiwe. Haya ni mambo yale tunaonaga kila wakati, na ndio tunaambiwa kwanza tumkumbuke Mungu, sababu Mungu anatujua mpaka hata masaa hiyo ingine. Kwa hivyo hawa waliambiwa, tunaambiwa tusisumbuke na chakula, sababu Mungu ndiye atajua.
Anajua. Hata tunaambiwa tuombe siku ya leo, tuombe chakula, tuombe mambo ya siku ya leo. Kesho Mungu ndio anajua, Mungu ndio anajua. Kwa maana chakula wala miili yenyu mtavaa nini? Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Tuanzie tena hapo 23. Kwa kuwa maisha ni zaidi ya chakula na mwili ni zaidi ya mavazi. Watafalini kunguru ya kwamba hawapandi wala hawavuni, hawana ghala wala ushaga, na Mungu huwalisha. Kwa hivyo Mungu anatuonyesha hapa tuko na maana kuliko huyo kunguru. Kwa maana kunguru halimi wala hapandi wala hana ghala la kuweka mazao yake, lakini huyu kunguru hukula, si ndio? Sasa sisi ndio tuko na haja kuliko hata huyo kunguru. Bora nyinyi mara nyingi kuliko huwalisha. Bora nyinyi mara nyingi kuliko ndege. Hata sisi, bora sisi mara nyingi kuliko ndege. Sababu Mungu anajua yeye ndiye alituumba na yeye ndiye alituweka hapa duniani. Bwana asifiwe. Kuliko ndege. Na yupi kwenu ambaye akijisumbua aweza kujiongeza kimo chake hata mkono mmoja? Bwana asifiwe. Hakuna mtu anaweza kujiongeza hata hii kidole inchi moja ati ndio ufikie fulani, ama nijiongeze urefu wangu ndio nifikie pahali nataka kufikia. Bwana asifiwe. Si ndio? Hakuna mtu anaweza. Hata moja. Basi ikiwa hamwezi hata neno lililo dogo, kwa nini mjisumbue kwa ajili ya yale mengine? Kama hatuwezi, kwa nini tusijisumbue na chakula na maguo? Kwa maana hata swali unaweza ulizwa na mtu, sasa mwili na nguo ni nini cha muhimu? Bwana asifiwe. Si ni mwili? Nguo na mwili ni nini cha muhimu? Si ni mwili? Ni mwili ndio ya muhimu, sababu nguo ni kuvaa tu na kuweka, na nguo zinaisha. Hata ukiwa huna nguo, saa ingine unaweza fanya mambo yako. Kwani Adamu na Hawa si walikuwa wamekaa namna hiyo? Walikuwa na nguo? Hawakuwa na nguo. Kwa hivyo cha muhimu ni mwili hata kuliko nguo. Na hiyo ndio ni maana nguo, chakula, tunasahau na Mungu. Tunasahau na Mungu. Wadogo mengine yatafa kwa ajili ya yale mengine. Yatafakarini maua jinsi ya mevyo hayatendi kazi wala hayasokoti. Nimeruka. Hayasokoti. Nami nawaambia ya kwamba hata Suleimani katika fahari yake yote hakufika vizuri kama mojawapo la hayo. Basi ikiwa Mungu hufika hivi hivi majani ya kondeni yaliyopo leo na kesho hutupwa karibuni. Je, Hata watendea nanyi zaidi, enyi wa imani haba. Ati sisi sasa ndio tunakuwa na imani haba, sababu mambo mengi tunaona ikifanyiwa vitu vingine. Nyasi ndio hiyo kumenyesha, imeng'ara sana, lakini siku yake unaona imekauka. Bwana asifiwe. Lakini sisi wakati alituumba namna hivyo, alijua sisi ni wanawake, sisi tu watoto wake. Kwa hivyo sisi ndio anatujua zaidi hata kuliko hayo mambo yote, hata kuliko ndege. Sisi tuko na maana zaidi hata kuliko hizo vitu zingine zote. Weka nani zaidi enyi haba. Nyinyi msifuate mtakavyokula wala mtakavyokunywa, wala msifanye wasiwasi, kwa maana hayo yote ndiyo yafuatayo. Watafutayo mataifa ya dunia, lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo yote. Ati tusiwe tunasumbuka tukiwa tunasahau mambo ya Mungu. Bwana asifiwe. Kwa maana tumepotea mambo mengi sana, tukasahau na Mungu yuko, tukasahau na Mungu ndio hutupatia hii mambo yote. Tunakimbilia kutafuta pesa, magari, mashamba, lakini haya yote Mungu ndio anajua tutayapata namna gani. Mungu ndio anatupatia. Mungu anajua tunataka. Mungu anajua tunataka afya mzuri. Mungu anajua tunataka kukula. Mungu anajua tunataka kuvaa. Lakini sisi tunakimbilia mambo ya dunia, mambo ya vitu vitaisha haraka haraka. Kwa maana chakula tunakula kila siku. Bwana asifiwe. Asubuhi nilikula, hata saa 7 nitakula, hata jioni nitakula. Bwana asifiwe. Kwa nini kwanza nisitafute ufalme wa mbinguni? Bwana asifiwe. Kwanza tunatafuta ufalme wa mbinguni, si ndio? Sababu hao mambo yote tumesikia hapo inatafutwa na kila mtu. Bwana asifiwe. Lakini Baba yenu anajua ya kuwa mna haja nayo. Kwanza Mungu saa hii tuko ndani ya kanisa, anajua tutakula, si ndio? Bali mtafuteni ufalme wa Mungu na hayo mtaongezewa. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tutafute ufalme wa mbinguni, kwa maana tukishatafuta ufalme wa mbinguni, Mungu anajua tunataka maji, tunataka nguo, hiyo yote tutazidishiwa. Bwana asifiwe. Kwa maana tukimwamini yeye, hakuna hata wakati atatuacha. Hiyo ni mambo ya kuwa na kukaa kwa Yesu na kumngojea na kumwamini, na tusitie shaka ati kwanza nitafute chakula ati ndio niende kwa kanisa, kwanza niende nikalime shamba ati ndio niende kwa chakula. Hapana, kwanza tutafute Mungu, ndio hii mambo ingine yote Mungu atatupatia na atatuzidishia. Bwana asifiwe. Katika somo hilo lingine tutaona, tuangalie Second Peter, tajira namba cia magũrũ-inĩ wakinya mbere nĩ cigana? Petro wa kwanza nĩ cigana tondũ nĩ ũthire mũno?
Wa igĩrĩ wa kerĩ kana wa
Wa kerĩ
cigana?
manamba cia magũrũ hapo 8. Ni mambo yale sisi tunaona kama tumekaa kwa wokovu sana, Tunaishi kwa wokovu ni kama hayo mambo tu ya kumngoja Mungu, kutulia kwa Mungu, sio ati kuona kama umekaa sana kwa Mungu, ati unafikiri sasa sitakaa hapa tena, sasa nitaenda hii kanisa, nitatoka hapa niende hiyo ingine. Mungu ni yule yule tu. Mambo hii ya kugojea, mambo hii ya kuenda hapa na hapa, hiyo Mungu, hiyo mambo itakuta kama wewe unaenda tu, kwa sababu saa ile tumeona kama tumekaa sana, tunaona kama Mungu ametuacha. Bwana asifiwe. Nimemwambia mambo ya huyo mzee, angekuwa ameenda pahali pengine. Na tena hayo mambo ya kuto kuamini ati Mungu atakuja kutufanyia hii na hii na hii na hii. Katika Wapetro wa pili sura ya 3 mlango wa 8 nasema hivi: lakini wapenzi, msisahau neno hili kwamba kwa Bwana siku moja ni kama miaka 1,100. Miaka 1,000 ni kama siku moja peke yake. Bwana hakawii kuhimiza ahadi yake. Si ati Bwana Yesu ati hatarudi, sababu yeye alisema ameenda kutengeneza pahali, ndio akimaliza ati atakuja kutuchukua. Sisi siku hizi tunaona kama tumekaa sana, ndiposa unaona watu wanageuka, mtu anatoka hapa anaenda pahali pengine. Tunaambiwa Bwana hakawii kuitimia ahadi yake kama wengine wanavyo kudhani kukawia. Tunaona kama imekaa, unaona mtu anatoka hapa anaenda kwa kanisa ingine, una hapa hapa hapa, unaenda hivi, utakutwa kwa njia. Sababu tunaambiwa hapa siku moja ni kama miaka elfu, miaka elfu, na siku moja na miaka elfu ni kama siku moja. Sababu tunaambiwa hatujui wakati ule atakuja, na akikuja saa ile umehama uokovuni, kwa uokovu, sababu umeona kama umekaa, umeona kama umekaa na tabu, unaona kama umekaa kama huna hii, unafikiria hai, si fulani akanafanya hii, si fulani anafanya hii. Hujui wakati huo kama wewe ndio utakutwa na hiyo mambo. Mungu akuja wakati huo umetorokea kwake, wakati ule umeenda kuchukua kitu ya mwenzako, sababu umeona kama umekaa sana. Unatoka hai kwa hii kanisa, saa ile unafikia kwenda pahali pengine, unakuta hapo hao hawaabudu Mungu muumba, hao wako na njia zingine. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hapo siku ile zake inaweza kuwa imefika. Sasa wewe utakuwa ni mtu wa motoni, sababu wewe yani hutulii, unaona ni kama ulidanganywa. Na Mungu ndio anasema hakawii, lazima atakuja. Wengine wanavyo kudhani kukawia, bali huvumilia kwenu. Maana hapendi mtu yeyote apotee. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ni wewe, saa ingine ndugu yako hajaokoka, hungetaka akuje. Bwana asifiwe. Sababu akija, si ndugu yako ataenda kwa motoni. Bwana asifiwe. Si ungetaka akae kae ndio ule ndugu yako awe amejuana na yeye. Bwana asifiwe. Si ndio? Ungetaka ndugu yako ukimuona akae kwa moto, si utasikia baya? Kwa hivyo hata kama ni mimi naweza sema asikuje, kakaa kidogo, sababu ndugu yangu hajaokoka, sababu kijana yangu hajaokoka. Bwana asifiwe. Si unampenda? Na kama kini kama humpendi, unaweza sema akuje ndio akuje, ndio akija sasa huyo kijana yako awekwe moto, si utamwombea tu? Bwana asifiwe. Kwenu, maana hapendi mtu yeyote apotee, bali wote wafikie toba. Bwana asifiwe. Lakini siku ya Bwana itakuja kama mwizi. Katika siku hiyo mbingu Zitawekwa kwa mshindo mkuu, na viumbe vya asili vitauguzwa na kufumuliwa na nchi na kazi zilizomo ndani yake zitateketea. Bwana asifiwe.
Amen.
Tukae kwa Mungu, tukae na wokovu, tukae kwa wokovu, tuvumilie mpaka siku ile Yesu atakuja. Kwa maana yeye hakuna mtu aliambiwa, hata malaika hawajui. Hakuna mtu atakwambia kesho ndio dunia itakwisha, kesho Yesu ndio atakuja. Kwa maana wacha nikwambie, tukiambiwa Yesu atakuja kesho, sisi sote tutaenda kwa kanisa. Bwana asifiwe. Kwa maana ile kitu tunangoja wale hawajaokoka ni moto, hakuna kitu ingine. Hebu angalia, ukiweka kakado, uweke kidole yako kwa moto hiyo wakado namna hiyo, vile unasikianga na moto ambao utawaka, sitakuwa ni moto kali sana wa kuchoma. Kwa hivyo hiyo ni mambo ambayo haitajulikana siku ile atakuja. Ndio na wengine hawavumilii siku hizi, wanaenda hapa, wanaenda hapa, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua siku ile atakuja. Sasa mimi nitafikia somo yangu hapo. Mungu ambariki, kwa maana tukikaa kama tunangojea Mungu, hivyo ndivyo atakuwa akipelekana na sisi zaidi hata zaidi. Kwa maana kila kitu Mungu aliumba ikiwa na maana yake. Alituumba tukiwa na maana yake. Alituumba tuwe tumekaa kwa Mungu, tuwe tukifurahia kazi yake, tukimwimbia, tukifanya yale mambo mazuri kwake. Bwana asifiwe.
Amen.
Fika hapo, Mungu ambariki na